Neno la mwisho kwa mashabiki wa timu yako.
Mimi neno la mwisho kwa mashabiki wa timu yangu ya Simba Sports Club, cha kwanza turudishe ile falsafa yetu ya zamani. Tuipende timu yetu, sawa? Tujaze uwanja, tufike uwanjani, tuishabikie timu yetu, timu yetu iendelee kupata matokeo mazuri. Lakini pia ni washauri wenzangu wa upande wa pili, sawa, wasiendekeze sana maneno ya msemaji wao Ally Kamwe. Ally Kamwe ndio anawapotosha, na wao kwa sababu akili zao zina, yani hazina akili, wanamuendekeza yeye. Hivi tuulizane uhalisia, sijui umeelewa kwa makini, tuulizane ule uhalisia. Juzi analopoka kwamba Simba ina pointi 9 haifuzu, Yanga ina pointi 4 inafuzu, na wao wanaunga mkono. Hivi kweli akili au matope? Alafu wao wapiga makofi wana Yanga, wana akili?
Hicho kinawezekana. Ngoja kwamba basi hicho kitu kinawezekana.
Haya.
Yaani kuwezekana inawezekana.
Neno la mwisho.
Kuwezekana hicho kitu kinawezekana kwa sababu tumeshuhudia ndugu zetu hao ambao sio walitufunga hapa taifa. Walifikisha pointi 10 na hawajapita. Sasa wewe unasemaje kwamba una pointi 9 unataka kupita wakati wenzako wapo nyuma wanakuja wana 6 6 wengine wana 9, wewe unasema unapita. Wewe nani? Wewe umekuwa nani? Hawa jamaa hawana pointi. Yaani hawana cha kuzungumza. Kwanza wanajifananisha na sisi hapa klabu bingwa. Wao wako shirikisho. Yaani wao wanaegemea ubavu kwamba mwenzetu yuko pale na sisi tunajinani. Sasa sisi tushakataa. Hawa sisi tumewakataa. Sio wenzetu.
Kabisa. Kwa neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Neno la mwisho kwamba sisi timu yetu iko vizuri, tusikate tamaa na timu yetu. Timu yetu iko bomba dhidi ya kocha wetu German Masne. Sisi tuko nyuma yake bwana, tunamsikiza yeye dhidi ya Engineer Hersi. Tupo wa mashabiki wa Yanga. Letu moja tu kwamba tunashinda na uwezekano wa kuenda robo tunao. Uwezekano wa kuenda robo tunao. Mimi tusipoenda robo, njoo mwandishi habari hapa. Nifuate mimi nakupa wewe 10, narudia tena 10.